Naam, mtazamaji wa ACTV, mimi ni Samuel Thomas na hapa nipo katika kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG, ni hapa Karatu mjini. Hapa ni katika jimbo la Arusha Magharibi, jimbo ambalo liko chini ya mtumishi wa Mungu Nakei. Na siku ya jana amekuwa na kongamano ambalo limeambatana na uchaguzi wa viongozi katika ngazi ya jimbo, ambapo askofu wa jimbo amepatikana, makamu katibu, lakini pia na mtunza hazina, lakini asilimia kubwa ni safu nzima wamerudi. Na sasa tunakwenda kuzungumza na askofu atuambie namna ambavyo mambo yalivyokuwa, lakini pia nini ambacho angetamani wewe uweze kukisikia kutoka kwake. Hapa ni katika wilaya ya Karatu katika mkoa wa Arusha. Tuko hapa kuhakikisha kwamba tunakufahamisha yale yote ambayo yamejiri kutoka hapa. Tafadhali sana sasa tumsikie askofu akizungumza na wewe, lakini pia na viongozi wengine ambao ni wateule katika kongamano hili la wachungaji ambao limefanyika katika kanisa hili la Tanzania Assemblies of God TAG hapa Karatu mjini. Mimi ni Samuel Thomas. Karibu.
Naitwa Mathias Elia Nakei, askofu wa jimbo la Arusha Magharibi. Kama jimbo tunamshukuru Mungu sana kwa kutuwezesha kuanza kongamano jana. Kongamano lilikuwa la baraka likitanguliwa na neno la Mungu, na mwezeshaji wetu ni Douglas Mosi, meneja uendeshaji ofisi kuu. Alikuwa wa baraka na neno la baraka, na hatimaye tukawa na uchaguzi wa baraka wa kamati ya jimbo. Mimi nilichaguliwa tena kama askofu wa jimbo na makamu wangu vile vile tena alikachaguliwa. Nafasi ya katibu ikawa na mabadiliko, badala ya Joseph Pareso akawa mchungaji Michael Meli, na mtunza hazina wa jimbo ni yule yule John Kasi Kombe. Kweli uchaguzi ulikuwa mzuri, na hatimaye pia tulikuwa na uchaguzi wa kamati za sehemu, nao ulikuwa wa baraka, hakuna vurugu ya aina yoyote. Watu walichaguliwa kama tulivyomwomba Mungu. Kuna mabadiliko makubwa kwa ngazi ya sehemu, waangalizi wapya waliingia, lakini pia na wale waliomaliza muda wao wako vizuri. Hakuna chochote kilichotokea kinachoonyesha sura mbaya nje na Yesu. Mungu ametubariki. Tuna malengo makubwa kwa ajili ya kazi ya Mungu kwa miaka hii minne ijayo, ya kuongeza kasi ya kupanda makanisa, ya kuzaa watumishi, pia na kuongeza idadi ya washirika. Na kama Mungu alivyotusaidia kwa kipindi cha miaka minne iliyopita, tulikuwa na ushirikiano mkubwa na waangalizi wetu kama baraza la jimbo, idara zetu na wadau wetu wa maendeleo. Tulifanya mambo makubwa ndani ya jimbo kwa upande wa kanisa na hata pia kwa upande wa jamii. Na tunaamini ya kwamba kwa awamu hii tutafanya makubwa zaidi kwa neema yake na pia kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu. Kwa ushirikiano tuliokuwa nao, tutakuwa na ushirikiano mkubwa zaidi kama ambavyo tunaomba neema ya Mungu na iwe juu yetu. Bwana awabariki, Bwana awalinde na Bwana awatunze katika jina la Yesu. Amen.
Naam, mara baada ya kusikia askofu wa jimbo hili la Arusha Magharibi amezungumza na wewe, nyuma yangu ni makamu askofu wa jimbo hili la Arusha Magharibi ambaye pia ameaminiwa kwa miaka mingine minne. Tunakwenda kuzungumza naye, amepokeaje kuchaguliwa huko, lakini pia nini anawaahidi wajumbe kwa miaka hii mingine minne ijayo. Karibu tumsikilize.
Katika kipindi hiki ambacho Bwana amependa nirudi tena hapa, ninaahidi kwa moyo wangu wote kwamba nitamtumikia Mungu na shauri hili katika miaka hii ijayo kama ambavyo Bwana ametuweka katika kazi hii. Binafsi natoa shukrani kwa kura ambazo watumishi wa Mungu wamenipa na kuniamini kwamba kuniweka katika nafasi hii, na pia kusimama na wajibu huu wa makamu askofu kama alivyohubiri pia na mtumishi wa Mungu kutoka makao makuu kwamba mimi kama mkibarua na kuwasimamia vibarua wengine, lakini nakaza imani yangu kumpendeza mwenye shamba. Nashukuru pia kwa ajili ya mambo makubwa ambayo naamini kwamba atatutumia katika miaka hii iliyobaki ya kuleta mazao mengi kwa Yesu. Asanteni sana na Mungu awabariki. Amen.
Naam, mara baada ya kumsikia makamu askofu wa jimbo hili la Arusha Magharibi amezungumza na wewe namna ambavyo amepokea Kijiti hiki kwa mara nyingine tena naaminiwa, na pengine ni kutokana na utendaji mkubwa ambao timu hii wanaofanya, mafanikio makubwa, maendeleo makubwa katika jimbo hili la Arusha Magharibi. Na SCTV tumeshuhudia watu ni wengi na shamla shamla ni nyingi, kama ambavyo mmetazama, Roho Mtakatifu anashuka na mambo ni mazuri kwa ujumla wake. Na sasa tunakwenda kuzungumza na katibu wa jimbo hili, naye atuambie amepokeaje kijiti hiki.
Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Michael Meli, ni katibu mteule. Nimepata neema ya kuteuliwa siku ya jana kushika nafasi ya ukatibu, na namshukuru Mungu kwa sababu Mungu amenichagua kwa ajili ya kushika nafasi hii, na namshukuru Mungu kwamba nitamsaidia askofu kwenye nafasi hiyo ya ukatibu, na najua ya kwamba nitamsaidia katika kufanikisha maono alionayo na kwa ajili ya kufanikisha maendeleo ya jimbo letu. Kwa hiyo ninaamini ya kwamba Mungu atanisaidia kama alivyonichagua, akaona kwamba ninafaa kuweza kusimama kwenye nafasi hii. Basi namshukuru Mungu kwamba ataniwezesha na nitakuwa mwaminifu, nitaweza kufanya kila ambacho askofu atakachotaka nimsaidie. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Na sasa tunakwenda kuzungumza sana na mtunza hazina wa jimbo hili, na yeye atuambie amejipangaje kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri, maana kila jambo mfuko au kituna ndio mambo yanakwenda vizuri, lakini pia na maeneo mengine yanaongezeka. Kama ambavyo umetazama, jimbo hili ni kubwa, lina wachungaji wengi. Nini ahadi yake mara baada ya kupata nafasi hii pia ya kuteuliwa kuendelea kuliongoza jimbo hili kwa nafasi ya mtunza hazina? Karibu mtazamaji, anatamani kusikia kutoka kwako, umepokeaje na nini ahadi yako, nini cha kuambia wajumbe hawa ambao wamekuamini kwa miaka mingine minne ijayo?
Mimi kwa majina yangu naitwa John Kasikombe na nimshukuru sana Mungu kwa ajili ya kongamano hili ama mkutano mkuu wa jimbo letu la Arusha Magharibi, ambapo sambamba na hilo kulikuwa na zoezi la uchaguzi wa viongozi wa jimbo, na katika nafasi hiyo ya ngazi ya jimbo mimi nimepata neema ya kuwa mweka hazina wa jimbo. Kwanza nishukuru kwa sababu uchaguzi ulikuwa wa amani na utulivu na ulimalizika vizuri. Na ahadi yangu kwa nafasi hii ni kwamba nitakuwa mwaminifu na nitajitoa, na amini kwamba Mungu aliniweka katika nafasi hii atanipa uwezo wa kuweza kufanya kama alivyokusudia. Kwa hiyo namshukuru sana kwa hilo, na natambua kwamba nafasi hii ni wajibu na ni kazi nimepokea kwa unyenyekevu mkubwa, na nitamwamini Mungu kwamba ataniwezesha kuitumikia sawasawa na mapenzi yake.